Bana, mambo vipi mwanamichezo mwenzetu, karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco. Leo tumekuja kumtembelea Godlisten Muro ili upate madini mengi na mazuri. Ungana nasi bwana, sako kwa bako, ili uweze kuselelea matangazo jadidi kweli kweli yasiyokuwa na shida wala shaka yoyote, ikiwa na nguvu kubwa mno na Bati Quality. Ni kampuni bora ya Kitanzania, inazalisha na kusambaza bati aina zote za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati utapata misumari na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Unanunua bati wewe, anakuja kutamba nayo kijana wako. Njoo tuzungumze naye Godlisten Muro, kunani Young Africans? Maana mengi yanazungumzwa, lakini wanasema yanapigwa mastori mengi yasiyokuwa na maelezo ya kina ama research iliyoshiba juu ya hiko ambacho kinazungumzwa. Sasa Muro yuko tayari kutujuza. Kwa vizuri bro.
Bwana Cisco underscore Zaneti, niko sawa kabisa, namshukuru Mungu, silalamiki.
Ndio. Uzima upo.
Uzima upo.
Na leo tumeamua kukutembelea kwenye shamba lako, tukaona bwana una ekari kubwa.
Ehe.
Tukajiuliza Godlisten Muro anataka kufanya nini huyu?
Nimekuja kutoa siri za kambi.
Mbona maeneo makubwa inakuwaje Muro?
Tunajificha kwenye maeneo makubwa shehe.
Ulisema unataka ujenge shule bwana.
Inaweza isiwe tu shule ya academic, ikawa pia ni shule ya michezo, lakini ukicheza hata na watoto basi mpira upige hata mita 10 pasi ifike, sio tunacheza sebleni tu.
Okay. Okay.
Unajua uswahilini, ukishakaa sana uswahilini, hata ukipasia mpira uko kwenye friji, uko kwenye TV, lakini ukija kwenye maeneo makubwa kama haya, unajiachia, unaweza ukaruka hata na nyani pale, pikimbizana, maisha yakaenda.
Yeah. Yes. Ndio. Ndio. Bwana sawa, mimi nikushukuru na hongera sana kwa hiki ambacho Mwenyezi Mungu amekujalia Godlisten Muro.
Asante. Asante.
Twende moja kwa moja kwenye kile ambacho kimefanya tukutafute nyakati hizi. Mambo ni mengi kweli kweli.
Yes.
Nafikiri mitandao imechafuka ya kimichezo kuisifia Young Africans, kuipongeza baada ya kupenya kwenye 10 bora barani Afrika, lakini watu hawazungumzi Yanga amepita kwa vigezo gani. Watu wanaona tu mapambio yamekuwa mengi, watu wanashindwa kueleza ni kwa namna gani Young Africans amepambana mpaka kupenya, vigezo vipi ambavyo vimetumika, mbona ghafla mno? Watu wanataka kufahamu, na ndio maana tukakufuata mtaalam Godlisten Muro utujuze ni kwa namna gani Young Africans wamefanikiwa kupenya kwenye top 10 Afrika.
Yes, of course, imekuwa ni mjadala wa hizi siku mbili na ni baada ya shughuli yao ya Young Africans ile ambayo President Hersi alikuwa anayo katika eneo la Gymkhana, na maelezo yalikuwa ni mengi kuhusiana na namna gani timu inaweza ikapenya kwenye viwango vya juu kabisa vya soka barani Afrika.
Yeah. Yeah. Ndio.
Kwenye ule mchakato wa CAF 5 ya ranking. Kumbuka hapa hatuwazungumzi lile shirikisho la historia na takwimu za mpira wa miguu kwa maana IFFHS.
Yes. Yes.
Hapa tunazungumza CAF 5 ya ranking. Kwa maana ule mchakato ama system ama mfumo wa kuweza kutambua shirikisho fulani litaingiza vilabu vingapi katika mashindano ya shirikisho ama Champions League ya msimu husika kwa barani Afrika.
Okay. Yeah.
Unazungumza hivyo kwa sababu huwa ni mfumo ambao unajaribu kuzungumza kwa misimu mitano mitano, timu inakuwa imeachieve kwa kiwango gani kuelekea kwenye msimu husika ambao ni mpya.
Yes. Okay.
Huu ni msimu mpya Cisco.
Ndio. Sawa.
Tunapozungumza msimu wa 25-26 ni msimu mpya, tunazungumza misimu mitano iliyopita nyuma ilikuwa ni 2021, 21 22, 22 23, 23 24, 24 25, ambao ndio misimu mitano iliyopita.
23, 24, 24, 25.
Sasa timu zote zitakazoingia kwenye msimu huu hatua ya makundi, bila kujalisha msimu uliopita walifanya nini, bado zitakuwa counted kwenye timu ambazo zitaongeza points msimu huu.
Okay.
Kwa maana ili uongeze points, ili uweze kuongeza alama na kuweza kupenya kwenye huu mchakato wa vilabu takriban 75 bora barani Afrika, huwa ni lazima ucheze hatua ya makundi.
Ndio.
Kwa hata shirikisho lako ili liweze kuonekana limekusanya points kupitia vilabu vyake, kwa sababu faida ya huu mchakato wa timu kuingia makundi, timu binafsi inakusanya points zake, lakini shirikisho ambayo klabu inatoka inakusanya points zake.
Okay. Ndio. Ndio.
Maana yake ni kwamba shirikisho la soka Tanzania kwa maana TFF litakusanya points kwa sababu tu Yanga kashawahi kucheza makundi, Namungo kashawahi kucheza makundi, Simba kashawahi kucheza makundi.
Pointi zake. Yeah. Okay. Ndio.
Lakini ikitokea na Azam na Singida Black Stars this season wakakusanya alama, bado pia kwenye kapu la shirikisho TFF wanaongezewa alama zao.
Na ndio maana utaona kwa sasa ligi yetu ni namba 5 kwa ubora kulingana na vilabu vilivyokusanya points kwenye mashindano kulingana na hatua ulizofika.
Okay.
Tumekuwa tukizungumza mara kwa mara, sio story ngeni ama sio story ambayo tutasema ni mpya sana mjini, kwa maana tunajua kabisa alama utazipata kulingana na hatua uliofika.
Ndio.
Mabingwa wote Champions League na shirikisho. Champions League unajua anakusanya alama 6 ukiwa bingwa, wakati shirikisho unakusanya alama 5.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo huwa zinapungua kwa moja moja kulingana na hatua. Kwa hiyo ukifungwa kwenye Champions League unakuwa una 5.
Ndio.
Ukiishia nusu finali 4, robo finali 3, ukiishia makundi nafasi ya 3 2, nafasi ya mwisho kwenye kundi 1.
4, 3. 2, okay. 1.
Utazidisha na nini? Kila mwaka unaozidishia unazidisha kwa namba kulingana na kushuka, kulingana na hiyo miaka 5 nyuma.
Yes.
Mwaka wa kwanza tu uliopita, msimu uliopita 24 25, utazidisha kwa 5. Young Africans aliishia makundi, lakini nafasi ya pili alikusanya alama 2, zidisha kwa 5, msimu uliopita ndo wa kwanza, alama 10.
Ndio. 2 mara 5 10.
Ndio maana msimu uliopita Young Africans anasomeka alikusanya alama 10 kwake yeye na kwa shirikisho, sio?
Sawa. Yes.
Msimu juzi zilikuwa 12, msimu wa nyuma yake tena zilikuwa 12. Kwa hiyo utaona 12 12 24, jumlisha 10 za msimu uliopita 34.
Yes. 34.
Ndio alama ambazo Young Africans kaingia nazo msimu huu wa Champions League.
Okay.
Na ndio maana utaona ukiangalia katika zile ranks za ubora wa vilabu vyote 75, anaonekana anashika nafasi ya 12 akiwa nyuma ya vilabu 11. Vilabu hivyo ni vipi? Yuko Ahly, yuko Mamelodi Sundowns, wapo Esperance Sportive de Tunis, wapo RS Berkane, wapo Simba Sports, wako Pyramids, wako Zamalek, wako Wydad, wako USM Alger, wako CR Belouizdad na wa 11 yuko Al Hilal Omdurman.
Yeah. Yes. Ndio. Sawa.
Hizo ndio timu 11 ambazo zimekusanya alama za kutosha kuwafanya wakae katika nafasi 11 za juu, huku Yanga akiwa nafasi ya 12. Lakini utakumbuka Yanga na Al Hilal wanalingana pointi, wote wana pointi 34.
Ndio.
Kwa nini Al Hilal amekaa juu ya Yanga? Ni kwa sababu msimu huo uliopita, huo huo uliopita, Al Hilal alikusanya pointi nyingi kwa msimu uliopita kuliko Young Africans.
Yeah. Okay. Sawa.
Yanga akiishia kwenye makundi akiwa na pointi 10, kwa maana ya kukusanya alama 10, Al Hilal alikwenda kuishia robo finali akaondolewa na Ahly, kama unakumbuka vizuri, aliondolewa na Ahly.
Robo finali. Ndio.
Kwa hiyo kuishia robo finali Champions League ni alama 3, zidisha mara 5 ni 15. Kwa hiyo yeye alikusanya 15 msimu uliopita, zikamfanya afikisha 34, maana ukijumlisha 19 za nyuma, wakati Yanga alikusanya 10 tu.
Yes. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo utaona Al Hilal yuko sawa na Yanga, lakini anashika nafasi ya 11.
Yes.
Sasa ni kwa nini inatajwa kwamba inawezekana ikawa rahisi ama ikawa na uwezekano ama ikampeleka Young Africans ndani ya top 10? Bado tunarudi pale pale, huwezi kukusanya pointi kwenye shirikisho la soka barani Afrika kwenye ule mchakato wa CAF 5 year ranking kama hujacheza makundi.
Yeah. Okay.
Timu zote zilizoishia hatua za awali hakuna chochote ilichovuna kwenye CAF. Gaborone ameondolewa na Simba, hakuna alichovuna.
Ndio. Ndio.
Wiliete Sportive ameondolewa na Yanga, hakuna alichovuna.
Yes.
Sio? Unawazungumza nani? Wale tunazungumza ile Merek Bentiu waliondolewa na Azam FC, hakuna alichokusanya.
Yeah.
Unawazungumza Rayon Sport waliondolewa na Singida Black Stars, hakuna alichokusanya. Asco Kara kutoka Togo aliondolewa na Renaissance Sportive Berkane, hakuna alichokusanya.
Yes. Ndio.
ASEC Mimosas ameondolewa na Power Dynamo, sawa, ameishia pale hatua ya awali msimu huu, haendi makundi, hakuna atakachokusanya.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo unakusanya zile alama, kigezo cha kwanza, fika hatua ya makundi, kwa sababu tumezungumza hapa, hata ukiishia makundi nafasi ya mwisho unaondoka na alama 1 ya Champions League, wakati kombe la shirikisho unaondoka na 0.5.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo utaona zile points unazizidisha na ile kitu inaita weighting factor.
Okay.
Weighting factor ni namba ya kuzidishia, ambayo ile namba ya kuzidishia ndiyo ambayo inasababisha klabu inakuwa na alama ngapi katika mchakato mzima.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo ukiwatazama Young Africans kwa sasa, alama zao 34 wanazoingia nazo, bado wana misimu miwili mingine ya kuendelea kuzitumia alama ambazo walikusanya nyuma, kwa sababu wamekusanya mara ya mwisho 2022 23, 23 24, 24 25.
Ndio. Kuzitumia alama ambazo amekusanya nyuma. Yes. Yeah. Ndio.
Kwa hiyo miaka mitano mbele bado Young Africans pointi zao walizokusanya zipo kwenye cup, tofauti na wenzao Simba za msimu wa 2021 ambazo bado wanazo mpaka sasa. Tukienda msimu ujao wa 25 wa 26 27 zitafutika, kwa sababu misimu mitano nyuma itakuwa inaiondoa, au sio?
Yeah. Yes.
Ukisogea mbele msimu wa 21 22 itafutika. Kwa hiyo Yanga bado watakwenda tena msimu wa 26 27, 27 28, bado misimu mitano itakuwa inawahesabu hapa nyuma.
27, 27, 28.
Okay.
Kwa ili waweze kuvuka na kuzizidi timu na kuingia top 10, wamebakiza nafasi moja.
Yeah.
Nafasi hiyo ni ipi? Kwa sababu nafasi ya 11 na 12 wanalingana pointi.
Yeah.
Al Hilal na 34, Young Africans na 34.
Ana 34.
Walio juu wao ni kina nani? Tumewazungumza hapo.
Yes.
Au akina CR Belouizdad, Shabab Riyadh.
Yeah.
Tumemzungumza hapo Usma, USM Alger, Union Sportive de la Medina. Tumeona kina Zamalek hapo juu, kina Wydad Athletic Club Casablanca.
Ndio.
Nani ataishia wapi na nani atakwama kwenye stage ipi ndio itakayotengeneza mazingira ya Young Africans kupenya straight kwenye top 10. Ila kuingia kwake makundi tu kutakuwa tayari kunatengeneza mazingira halisi ya yeye kuvuka kwenda kwenye hatua inayofuata, kwa maana ya hatua ya makundi.
Inayofuata, okay.
Na kama itafanikiwa kwenda zaidi mpaka kwenye hatua ya robo finali ama nusu finali, maanake kwenye Champions League ukishia robo finali tu kwa msimu husika ni alama 15, kwa sababu inakuwa tatu za robo finali zidisha kwa mwaka wa kuzidishia ambao ni 5.
Yes. Yeah. Okay.
Ukienda nusu finali ukaishia pale ni alama 20, 4 za nusu finali zidishia na ile weighting factor, namba ya kuzidishia zinakuwa 5.
Ndio.
Kwa hiyo ili sasa kujua Young Africans atapenya vipi kwenye hatua hizi, ni hizi timu 10 bora zilizopo kwa sasa, kuanzia Al Hilal, Ahly mpaka hapa kwa kina CR Belouizdad kabla ya Al Hilal, kuona nani anaendelea na mashindano, nani ameishia kwenye hatua za awali na nani hatafika kwenye hatua zile za mtoano, robo finali na kadhalika.
Mpaka kwa CR Belouizdad. Yes.
Kwa hiyo Young Africans kama ataingia tu hatua ya makundi, tayari ameanza kujitengenezea mazingira yake sahihi kabisa ya kupenya, kwa sababu hata mtani wao Simba kuna wakati alikuwa namba 9, nafikiri kwa msimu wa 22 23, msimu wa 23 24 alichokusanya ikampeleka namba 7.
Okay. Okay. Ndio. Namba 7, yeah.
Msimu wa 24 25 ambao ndio uliopita mpaka anafika finali imempeleka namba 5 akiwa na pointi 48, wakati juu yake pointi 52 anazo Renaissance Berkane, sio?
Ameingia kwenye top 4 pale. Top 5. Yes.
Juu yao kidogo pointi 67 wako nazo Esperance Sportive de Tunis, juu yake kidogo pointi 72 wako nazo Mamelodi Sundowns, alafu unakuta Ahly wakiwa wanakaribia 78.
Ndio.
Kwa hiyo utaona hizi alama kadri unavyofika hatua za juu kuanzia makundi na kuendelea ndio utakavyowapunguza wale wengine. Simba amewezaje kumshusha Berkane? Amini Wydad. Amewezaje kumshusha Zamalek? Kamshushaje Pyramids? Kawezaje kumshusha Wydad ambaye ilikuwa ni top club? Ni kwa sababu wenzako wanapokuwa wamestuck kwenye mashindano, wewe ndio unaendelea kupiga hatua.
Yeah.
Leo Raja, unamuona Raja Casablanca, TP Mazembe hawapo kwenye timu 12 bora barani Afrika sisi.
Yes.
Sio kama unaelewa vizuri, kwa sababu ya points ambazo wamezimisi ndani ya hii misimu kutokana na ile CAF 5 year ranking, mchakato ama mfumo wa ugawaji wa points kulingana na hatua uliofika wa shirikisho la soka barani Afrika CAF.
Very sure. Ni kweli, yes.
Kwa hapa tunachozungumza ni kile kinachotokea kwenye mchakato wa shirikisho la soka barani Afrika CAF.
Okay. Yeah.
Hatuzungumzi sosi nyingine yoyote, hatuzungumzi IFFHS, International Federation of Football History and Statistics, kwa maana shirikisho la kimataifa la historia na takwimu za mpira wa miguu.
Yeah. Ndio.
Hatuzungumzi Forbes wanasemaje, hatuzungumzi La Gazzetta dello Sport wanasema nini Italia, hatuzungumzi sijui Marca wanasemaje Hispania, sijui Daily News.
Yeah. Okay.
Tunazungumza according to CAF 5 year ranking.
CAF 5 years.
Kwa Yanga akishatua tu makundi msimu huu baada ya Silver Strikers, unaanza kumchungulia pale nani, kwa sababu Wydad yuko shirikisho, pointi zake zinakuwa ndogo kuliko za Champions League, si ndio?
Yeah. Yes. Ndogo kuliko za Champions League. Yeah.
Waguse au kina Pyramids yuko Champions League, anaweza bado akaendelea kuongeza points. Real Sportive Berkane bado wako Champions League. Simba yuko Champions League. Kwa hiyo utaona takriban zile nafasi sita za mwanzo, kwa maana ya Pyramids nafasi ya 6, 5 Simba, 4 Berkane, 3 Esperance, 2 Mamelodi, 1 Ahly.
Champions League. Yeah.
6 za juu wale bado wako Champions League. Wydad ambaye ndio yuko nafasi ya 7 8, yule yuko kwenye kombe la shirikisho.
Yeah.
Kwa hiyo inawezekana bado Yanga akazizidi pointi zake, kwa sababu Wydad ili akusanye alama 20, sio? Ili akusanye alama 20 anahitaji afike fainali na labda afungwe.
Yeah. Ni lazima afike finali ya kombe la shirikisho kabisa.
Wakati ili Yanga akusanye alama 20 hata akishia nusu fainali.
Atakisha nusu finali inatosha.
Wydad ili akusanye alama 15 anatakiwa afike nusu fainali ya shirikisho.
Yeah.
Wakati Yanga alama 15 afike robo fainali.
Anaweza kuzipata robo finali tu kabisa.
Sio kama unaelewa. Kwa mchakato wa kuiona inaelekea hatua ya katika zile 10 bora ni kwa sababu alipo Young Africans kwenye Champions League, wewe unakuwa na privilege ya kukusanya alama nyingi hata kwa hatua ndogo unayoifikia.
Ndio. Ndio.
Imagine bingwa wa shirikisho sawa, si anapata hizo alama 5 kwa mwaka husika, unazidisha tena kwa 5 inakuwa 25.
Mm. Mm. Yeah. Ndio.
Imagine eti analingana na mtu aliyefungwa fainali ya Champions League. Huyu ana medali ya dhahabu ya shirikisho, alama zake ni sawasawa na mwenye medali ya silver, sio ya mshindi wa pili ya Champions League.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo ndio hivyo, na ndio maana inatengeneza ukubwa, na ndio maana ukienda sema hii ni Champions League, hawa ni mabingwa kwenye mataifa yao.
Yes. Mm.
Hicho ndicho ambacho kinaweza kuwapeleka Yanga katika kile ambacho tutakizungumza kama top 10 barani Afrika, kitu ambacho majirani zao Simba Sports wamekifanya kwa miaka hivi karibuni.
Yes.
At least misimu mitatu minne iliyopita wame maintain pale ndani. Kuna wakati nao walikuwa nje, lakini maana yake inapiga alarm kwenye ligi yetu kuona inapiga hatua kwa kiwango gani.
Mm. Ndio.
Naam.
Bana, hivyo ndivyo ambavyo Godlisten Muro ametupa ufafanuzi mzuri mno. Mimi natumaini kichwa chako kilikuwa kiko makini, ulikamata kama peni na penseli na daftari, ama kama uliamua tu kumsikiliza uelewe, basi umepata vitu vingi na vizuri kutokea kwake. Jina langu naitwa Cisco. Godlisten Muro amezungumza mengi na mazuri, na mimi sina la ziada, nikupongeze wewe kwa kutuchagua inakuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki, lakini tukwambie mwisho mwa hiki kipindi ndio mwanzo wa vipindi vingine, hivyo usisahau kusubscribe ili uendelee kuwa mwanafamilia na uendelee kupata taarifa nzuri bora na bomba kutokea kwetu. Itoshe kusema tukutane tena muda na wakati mwingine. Waila.